Na yote tumeyapokea, yaliyo mazuri na yasiokuwa mazuri, lakini wao ukiwatamkia jina moja tu, huyu ni Wahabi, yeye huona kama kwamba imemtusi. Sharti ikiwa hili jina hawalitaki, ni kwamba wao wenyewe wajua haraka za yule mwenye hili jina alionasibishwa naye zilikuwa si mzuri. Leo mimi siwezi kukubali mtu akaninasibisha kwamba hawa ndio wafuasi wa Ibilisi, kwa sababu mimi najua Ibilisi ni kiumbe kiovu katika ardhi hii. Lakini wallahi mimi hufurahi leo niambie mimi huyu bwana ni mfuasi wa Imam Shafi, mimi nasikia raha tena sana. Mwambie, niambie mimi ni mfuasi wa Alimamu Ahmad, mimi nasikia raha. Kwa nini? Kwa sababu ni wanavyuoni wacha Mungu wakubwa ambao kwamba twawategemea na twajifakhiri sisi tukinasibishwa na wao. Kwa nini ndugu zetu wawe wanakimbia wao kunasibishwa na mwanachuoni wao mkubwa? Ina maana ana maneno huyu bwana, huyu bwana ana maneno. Na mimi leo nimekuja kuja kusongeza pale alipoachia ndugu yangu. Narudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatutaki tuwe ni maneno tutakuwa twazungumza yatoka vichwani mwetu, kwa sababu labda ni masala yametugusa, basi ikawa zile hamasa zimetupanda. La, wao husema ndio ahlu sunna, wao husema hii ni dini ndio wanaoifahamu. Wengine Waislamu wote hawakustahiki kuwa Waislamu, na ndiyo maana ni ngumu ndugu zetu kuwaona watafuta sehemu yao ya ardhi kuimarisha wao, watafuta pahali ambapo kwamba pashafanywa kazi, watu washaongozwa, watu waendelea na mambo yao kwa uzuri, waendelea kumwabudu Mola wao kwa uzuri, lakini wao huchomeka ndani ya nyoyo zao. Mbona kwaletwa dua baada ya swala? Mbona tena Ramadhani ashhadu an la ilaha na insha Allah. Haya ndio atakuwa maudhui yetu ya siku ya Ijumaa, tutayazungumza ili tukimaliza msikiti mzima tuwe ni ashhadu an la ilaha illa Allah mpaka mwisho, kwa sababu ndio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waarabu na sehemu za mbali na Waarabu, sehemu tofauti tofauti, walikuwa wanapovuna yale makulima yao, basi yale ya mwanzo mwanzo walikuwa wenyewe wakimpelekea tunu au zawadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu husema ni shamba langu hili, nimevuna na nimepata mavuno mazuri, kwa hiyo hichi cha kwanza na mimi kabla ya kutumia mimi na watu wangu au kufanyia biashara, nikampelekea kwanza zawadi nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mtume anapopelekewa huombea ile sehemu ambayo kwamba wamepelekewa kitu kama kile, Mwenyezi Mungu awape baraka na awazidishie yale mavuno yao. Sasa katika habari kubwa ambazo nimekuja nazo leo, miongoni mwa watu waliozipata hizi baraka walikuwa ndugu zetu watu kutoka Sham. Mtume alinusha mikono akimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mola tubarikie katika mji wetu wa Sham na ubarikie mavuno yao, ile pishi ambayo kwamba wameileta au kibaba ambacho kwamba wamekitanguliza, tilia baraka. Vile vile katika watu ambao kwamba wameombewa baraka ni watu wa sehemu za Yemen, Mola awatilie baraka. Lakini tukaja tukashangaa mahali, na hapa ndio nataka na mpasikize. Hata Ndugu zetu wengine ambao kwamba walikuwa watoka sehemu za Najd, nao pia walikuwa wameleta mavuno. Hivi hawakustahiki wao kubarikiwa sehemu yao? Na wao walistahiki. Wakawa na wao humwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, wa fi najdina, tuombee na sisi ya Rasulallah katika Najdi yetu. Mbona sisi umetuata na umetubagua? Umeombea Shamu, ukaombea Yemen, sisi umetuata. Mtume alikuwa akiambiwa maneno haya hurudia tena ile dua, husema Allahumma barik lana fi shamina wa fi yamanina, Ewe Mola tubarikie hizi sehemu mbili, sehemu ya Sham na sehemu ya Yemen. Na hawa wameomba, lakini Mtume ameziwia. Mara ya pili, mara ya tatu, mpokezi wa hadithi Abdullah ibn Umar asema Bwana Mtume hapa akatokwa na maneno makali sana, akisema hunaka zalazilu wal fitan, hunaka azalazilu wal fitan. Mimi huko siwezi kukuombea dua na baraka kwa sababu ndiyo kutakotoka mitetemeko na fitna. Jamanini, hatuzungumzi maneno ya barabarani, twazungumza maneno ambayo yatamkwa na kinywa cha mtukufu wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asema huko ndiyo kutatoka mitetemeko na fitna ambayo kwamba itajaa katika huu ulimwengu. Wa hunaka yatlu qarnu shaitani, na pembe ya shaitani itatoka sehemu za Najd. Pembe ya shaitani itatoka sehemu za Najd. Japokuwa sasa kumepanuka na yale majina yamekwenda kubadilika, lakini ile historia tunayo. Tukizungumza Najdi twapendelea sehemu gani? Sasa waite Riyadh, sasa na waite Riyadh, lakini Najdi ni Saudia, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiyazungumza mazungumzo haya alielekea upande wa mashariki wa mji wa Madina. Alielekea upande wa mashariki wa mji wa Madina. Kila mmoja ende akachukue kharitwa, ende akachukue nini? Kharitwa, ile mapu, halafu ende akaangalie mji wa Madina mashariki yake ni wapi. Atakwenda kuona mashariki iliyoko katika mji wa Madina ni Najdi tamaman. Wamejaribu sana kwa sababu ni kitu kizito hiki, wakajaribu kutaka kuyageuza haya mafuhumu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, waifanye Najdi iliyopendelewa hapa ni Iraq, lakini hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu rudini katika hiyo hiyo mapu ya ulimwengu, iangalie ni Madina, alafu muiangalie Iraki. Iraki iko shamali ya mji wa Madina. Iraki iko shamali ya mji wa Madina. Mtume azungumza fitna ambayo itatoka mashariki ya mji wa Madina. Hivi leo azaliwa kijana huko tunakokutaja, huyo Muhammad Abdul Wahabi, huko ndiko kwao. Na ndugu yetu ametueleza kwa uzuri, amesoma kwa babake, kisha akaja akatofautiana na babake, fikra zake zikawa ziko mashariki, za babake ziko magharibi. Babake asitosheke, akawa yuwawahofisha watu, jamanini, kijana wangu huyu ana jambo, huyu atatingisha ulimwengu. Na ni hakika mambo ambayo kwamba ukiyasoma katika historia ya huyu bwana Wallahi utashika kichwa, na ndio mpaka ambayo kwamba yaendelea hivi leo tuangalia. Amewaachia athari hawa ndugu zetu, athari ambayo kwamba ni mbaya sana katika mujtama. Wao hawajali, na wao kwa dhamira zao huona kama kwamba watetea dini. Dini ikiwa ni kutetea, njoni tukae. Ikiwa kweli nyinyi mwaona hayo ambayo kwamba mumeletewa na wale mashehe zenu ndiyo ambayo kwamba ni mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mlango uko wazi, tuketini kama Waislamu, tuzungumzeni, tuone ni nani ambaye kwamba kihakika amemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni kina nani ambao kwamba ndiyo ile fitna ambayo kwamba ilipendelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi wa alihi. Wamewaua mashekhe wakubwa wakubwa, wamewaua mpaka kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwajua sababu? Watu hutoka waenda maziarani, wao hutuambia tukaenda kule, sisi huenda tukawaabudu wale. Sisi huambia kila siku, kwa nini tuamue kuacha Uislamu kwa kitu ambacho kwamba hakitupi thamani yoyote? Kwa nini kuna dini leo sisi tukiingia tutakuwa mabilionea? Leo wewe ukiwa ni mtu wa ilmu, wallahi toka wacha dini yako ya Uislamu. Kuna dini ambazo kwamba za kusubiri wewe, utapewa magari, utapewa nyumba, utapewa kila kilicho kizuri, za kusubiri wewe tu. Muhimu ni wewe ukisimama katika mamimbar uwe waiponda ile dini yako na kutumia kile alichokupa Mola wako katika elimu yako kuyapindua yale mambo namna unavyotaka wewe, utapata kila kitu. Sasa sisi ndio tuliokosa akili, tukaenda tukalifuata kaburi tukawa huliabudu. Maana yake ikiwa tuabudu kaburi makafiri moja kwa moja, basi kwa nini tukaabudu makaburi na hayatupi chochote? Wakaombwa, na yeye ilikuwa ni sampuli hawa hawa ndugu zetu, yaani yeye aliloliona ndilo la sawa. Lakini tuketi uniulize, kwa nini wenda kufanya nini, na hili unalolifanya umelitoa wapi, usahihi wake ni upi? Tufundishane. Yeye lile aliloamua lazima ufuate namna ile, ukifuata kinyume yake shingo yako wewe na damu yako ni halali yake. Wakauawa, na walikuwa wana nguvu wakati ule, kwa sababu ile serikali ya Saudia ilikuwa imewashika. Tumeambiwa alifanya urafiki na yule babu wa kwanza kabisa kwa hawa Alu Saud. Kwa hiyo akawa ana serikali. Kwa hiyo twazungumza ya kuwa si kwamba haya masala yameenea kwa sababu yana ukweli sana, lakini alipata kuenea kwa ile nguvu iliyokuwako wakati ule ya kidola, na alikuwa zikimiminwa senti nyingi sana. Na ndio mimi hupenda kuzungumza kila siku, na wallahi sizungumzi maneno haya ya kuwa labda nataka kumdharau mtu mwingine, lakini anayeitaka au anayeutaka muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ule sahihi ambao kwamba utatembea nao mpaka katika pepo yako, ni mwongozo wa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini bahati yetu mbaya ni kuwa ni maskini. Sasa siku yoyote watu baada ya kuangalia wakaona huu ni mwongozo uko sahihi, lakini pia wakati mwingine mtu angalia na asbabu zake za maisha. Sasa tulipokuwa ni watu ni maskini, kwa sababu sisi hatuna dola inayotudhamini. Ni mimi sina sukari, niende kwa Ustadh Suleiman Anisaidie sukari. Hivi ndio tunavyoishi sisi katika hii twarika yetu. Lakini mashallah ndugu zetu ana mipango, wala sizungumzi wa upande mmoja, wa madhahib tofauti tofauti. Nendeni muangalie, mtaona tulioachwa nyuma katika masala ya senti sisi. Lakini hili lisiwashangaze, kwani si hata maswahaba wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ndio waliokuwa na dini sahihi? Lakini waangalie wao na uangalie zile dola zingine. Wewe ukenda ukimwangalia Saidina Omar ni khalifa, yeye ni khalifa na kanzu yake ina viraka, yani yeye ni president na kanzu ina viraka. Hata mimi leo nilokaa hapa na najiona maskini, lakini kanzu langu nilovaa ni nzuri kushinda kanzu aliyokuwa akivaa khalifa wa Waislamu. Sayyiduna Abu Bakr aingia katika Uislamu ni milionea, atoka katika Uislamu hali ya kuwa ana madeni adaiwa, ana madeni adaiwa. Sisi tuendeleeni, sisi tuendeleeni. Hii ndio dawa ya Muhammad Abdul Wahhab. Sisi haya hatukufundishwa, wala sisi si watu wa mizozo. Sisi tutazungumza kile ambacho kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuongoza nacho, na twazungumza ikiwa kweli wao dawa yao ni sahihi, tuje tuketini, tuje tuketini. Nguvu zilisaidika wakati ule mlipokuwa na serikali, hazitosaidia kitu hivi sasa. Nguvu hazitosaidia chochote hivi sasa. Waislamu tumakinikeni. Kwa hiyo wakauawa baadhi ya mashehe, wakauawa wanavyuoni wakubwa wakubwa kwa sababu ya kule kutofautiana katika masala ya fikra fulani za kidini. Tuangalie hivi sasa ile athari ambayo kwamba ameweza kuiacha huyu Bwana Muhammad Abdul Wahhab, ambayo leo yatambaa mpaka hivi sasa. Miongoni mwa athari ambazo kwamba ameziacha, ameleta dawa ambayo kwamba imewatenga baadhi ya Waislamu, ikawafanya hawa si katika Ahlusunna wal Jamaa, wala wengine hawamo kamwe katika ile daira ya ule Uislamu, ikawatoa. Kwa nini? Kwa sababu yaddauna annahum humul firqatu najia, wasema wao ndio kipote ambacho kwamba kimefanya nini, kimeokoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kikundi kingine kisichokuwa hicho kiko katika upotevu, na akawa hamkubali mtu wake yoyote ambaye kwamba atadai kwamba yeye ni mfuasi wake kwenda kumkubali mtu mwingine yoyote ambaye ana fikra kinyume na zile fikra walizonazo. Rudi uangalie, twayaona haya leo ama hatuyaoni? Twayaangalia haya ama hatuyaangalii? Wengine wamekuwa si Waislamu, wengine wamekuwa wamewachwa kando, wao peke yao ndio kikundi ambacho kwamba kiko salama mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wakitaka kukidhihirisha mbele ya watu hawakidhihirishi kwa hoja, hukidhihirisha kwa nguvu. Ndio kila siku sisi hukataa mtu anayesema Uislamu kusimama kwake ni jihadi na upanga. Haya ni maneno ambayo kwamba hayazungumzi Muislamu. Uislamu haukusimama kwa jihadi. Jihadi ni kitu kilikuja kwa katikati na ikawa ni dharura kulingana na zile hali ambazo kwamba zilikuwa zapelekea wakati ule. Ni kama hivi sasa tunavyoona hapa, sisi hatujamtokoza mtu, sisi tumeketi hapa darasani kwa utulivu, na haya tunayozungumziana hapa Nafikiri tumeanza kusali ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu akija awe ataka kutufanyia fujo, tufanye nini? Tufanye nini? Na huu ndio msimamo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi hatuchokozi mtu, lakini faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Wala si kwamba sisi ni makhawafi kiasi hicho. Tumefundishwa akhlaki mzuri na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na insha Allah sisi tutatembea katika akhlaki hizi mpaka tutatiwa katika makaburi yetu. Sisi ikiwa utaona kuna fujo tutalifanya, basi ni twajitetea, lakini hatuwezi kwenda kumchokoza mtu. Hapa kwetu sisi. Moja ni hilo. La pili, wakawafarikisha baina ya watoto na wazazi wao. Na haya kama watu hawakuangalia yalidhihiri sana baada ya baadhi ya wazazi kutoa watoto wao wakitarajia mazuri kutoka kwao, wakawapeleka sehemu za nje, wengine wakenda sehemu za Saudia na kwingine na kwingine wakasoma. Sasa mtoto kama yule, fikiria arudi nyumbani na kutoka amepanda ndege aja, yeye cha kwanza ambacho kwamba ataingia nacho nyumbani kwake ni kumsilimisha babake na mamake. Cha kwanza kabisa ni mtoto kumsilimisha babake na mamake. Kwa nini ataka kumsilimisha babake na mamake? Kwa sababu ni katika wale waliokuwa wakenda katika makaburi, kama namna alivyowaua Muhammad Abdul Wahabi kwa kuwaona kwamba ni watu ambao kwamba ni makafiri. Na kijana yule ametolewa na wazazi wake, amekwenda kusoma, akirudi awakufurisha wazazi wake. Kijana amerudi amwambia babake na mamake, nyinyi ni lazima musilimu upya. Kwa miaka mingi sana mumekaa katika akida ambayo kwamba ni mbovu. Ni kama yale masala tuliyozungumza juzi ya asma wa sifat. Nyinyi hamkubali kwamba mkiambiwa mkono wa Mungu mseme. Na ndio hizi tafsiri tuzungumzeni sarahatan, na nitawapigia mifano hapa. Hizi tafsiri za ndugu zetu ndio ambazo kwamba mpaka leo hutupatia kazi sisi katika kujadiliana na ndugu zetu wa Kristo. Kuna baadhi ya sehemu huja wakaziingia, wakiziingia sehemu kama zile, mutayasikia yale ambayo kwamba watatutupia sisi Waislamu. Moja katika hayo, Wakristo hutuambia sisi, huyu Mola wenu nyinyi yuko vipi vipi? Leo ni mzima, kumbe siku ya Kiyama atabakia tu ni kipande. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wajhu katika lugha ya Kiarabu ni uso. Kila kitu kitaondoka, utakaobakia ni uso wa Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa tutafsiri kwa tafsiri ya ndugu zetu. Sasa wale Wakristo wakikwambia kumbe Mungu wenu nyinyi ni uso, mawajibu nini? Tuondoke hapo twende katika aya nyingine. Alyauma nansakum kama nasitum liqaa yaumikum hadha. Ni maneno ya nani haya? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi leo tutawasahau, tufasiri kwa ile ile tafsiri ya ndugu zetu. Na sisi leo tutawasahau kama nyinyi mlivyotusahau. Kwa hiyo mwanadamu ana sifa ya kusahau na Mola wetu pia ana sifa ya nini? Wasahau pia yeye. Huu ulimwengu ungekuwa namna hii, ingelikuwa Mola wetu wasahau. Kubwa zaidi, aya hii imembakisha uso, kuna nyingine imemtoa duniani kabisa. Hiyo siku ya Kiyama hatuna Mungu. Nabii Allah Isa atakapoitwa na Mola wake kuulizwa, wewe ndio ulioambia watu wa kuabudu wewe na wakufanya wewe ni Mungu kama mfano wangu mimi. Nabii Allah Isa akasema, la ya Rabbi, Mimi sikufanya jambo hilo hata siku moja, na ikiwa nilifanya, wewe Mola wangu wajua. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ta'lamu ma fi nafsi, wewe wajua aliyo katika nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsika, na mimi sijui aliyoko katika nafsi yako. Kwa hiyo kwa tafsiri ya ndugu yetu wasema chochote kitakavyokuja mkifasiri hivyo hivyo. Kwa hiyo wala a'lamu ma fi nafsika, kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi ana nafsi, ana nafsi. Kisha yeye mwenyewe akamaliza kullu nafsi, subhanallah, ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Kila nafsi itaonja mauti, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafsi, yeye pia si ni nafsi. Kwa hiyo astahiki afanye nini? Sasa hizi ndio walizozikataa wazee wetu, lakini vijana wao walipokwenda kusoma zile elimu za Mtume, waliporudi wakawa lazima wasilimishwe kwa sababu ya kuitakidi hivi. Lazima wao walikuwa waitakidi Mola ana nafsi, Mola ana mikono, Mola utabakia uso, na nyingine ambazo kwamba hata mkitajiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huvaa pia mabuti, sijui enda kutembea wapi. Ni maneno mazito mazito ambayo kwamba ni muhimu sana, haswa katika mujtamai wetu wa leo ambao kwamba umechafuka na umeharibika. Tuwe tukizungumziana, tuelewe ule mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao kwamba ametuachia sisi. Maal asaf, hawa vijana haya maneno waliyawacha kwa sababu wazazi wao nao waliwajibu maneno mazito. Kwa hiyo ukishamwambia babako na mamako waliokuzaa wewe kwamba si Waislamu tena, watakana wasilimishwe, ni sawa. Swali tunalouliza, wewe ulipozaliwa ulizaliwa katika Uislamu wao ama ulizaliwa katika ukafiri wao? Kwa hiyo na wewe tukuite mwanaharamu, na wewe ni mwanaharamu, kwa sababu ikiwa wao manake na ndoa waliambiwa mpaka ndoa ile watafungishwa ndoa mpya, ile ya kwanza haikusii. Kwa hiyo ina maana babake na mamake walikuwa pamoja katika ndoa isiyokuwa nini sahihi. Kisha kijana aliyozaliwa ni yeye ambaye kwamba sasa ni shekhe mkubwa, ataka awaozeshe babake na mamake na wasilimishe upya, wakati asahau yeye ni mwanaharamu. Yaliposonga yakasonga, yakafika mahali yakanyamazwa, kwa sababu sasa kuona babangu mimi ikiwa nitamwambia nkafiri na yeye ataniambia mwanaharamu, na wao hawaridhiki kuambiwa maneno kama hayo. Kwa hiyo tumeona ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza baadhi ya mambo ambayo kwamba yeye atakufa na bado mambo hayo hayajatokea, kisha mbele yatakuja kutokea. Leo tuna mambo tele sisi ambayo twajua yatatokea kaburini, na sisi hatujafa. Na yeye mwenyewe alikuwa akiyazungumza pia hajafa, kwenda huko kaburini akayaone, akiyazungumza mambo tele ambayo kwamba yatatokea siku ya Kiyama na hajayaona. Lakini na moja katika ambayo kwamba ameyazungumza ni kwamba kutakuja kutokea fitna kubwa na mitetemeko, ambayo mitetemeko hii Mtume akatuambia itatokea sehemu ya Najdi ambayo ni Saudia, ambayo ndiyo baba wa mawahabi ulimwengu mzima, na ndiyo mpaka ikifika masala ya mwezi huwa nyinyi hamshangai kwa nini mara nyingi ule msimamo ambao kwamba watakusimama nao Saudia katika masala ya mwezi huwa ndio msimamo ambao watakusimama nao ndugu zetu, japokuwa katika maneno yao wakiongoza husema wao wafuata mwezi wa kimataifa wa mahala kokote, lakini si mara moja si mara mbili katika historia ushaonekana mwezi mahali kwingine ambako si Saudia, lakini kwa kuwa Saudia siku ile ilikuwa hawafungi na wao hawakufunga. Kwa hiyo utakuwa ni mwezi ule wa Mtume unu au ni mwezi ambao kwamba ni wa mipango. Hili ndio ambalo kwamba tuzungumza kila siku.
Niwatolee kisa kingine au hadithi nyingine mzuri na itawaachia na athar. Mkiondoka pia mtapata kujua haya ambayo kwamba tazungumza. Na mpaka sasa sitoi hadithi hapa, pengine mkaona hadithi zote hizi ninazotoa ni sahihi, hazina wasiwasi wala vumbi la aina yoyote. Kesho na kesho kutwa akiwa atapambana na mtu akiona hana ujuzi wa elimu ya hadithi, aweza kumwambia azungumza maneno dhaifu, mwambie mimi ndo nilozungumza. Huo udhaifu ambao yeye hajafanya nini, ana yote ni sahihi na wao wajua. Na ndio maana hadithi ya kwanza ilipokuwa ni sahihi hawakuweza kuipinga kwamba ni dhaifu, walitaka kuitetea kwa kisingizio cha kwamba hii Najdi iliyopendelewa si Saudia, ni Iraki. Lakini wakaulizwa, Iraki ni shamali ya Madina au ni mashariki ya Madina? Ni shamali ya Madina. Sasa Mtume azungumzia fitna ambayo ni mashariki ya Madina, mbona mwaitoa mashariki mwaipeleka shamali? Fabuhita alladhi kafara. Mzozo hapo kamalizika. Sayyiduna Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu alitumana dhahabu kutoka Yemen kumpelekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipate kugawanywa dhahabu kama ile. Mtume akaigawanya ile dhahabu katika makundi manne, akawaganyia watu vipote vinne. Makureish wakalalamika, kwa nini wapewa hawa swanadidu Najd na twaachwa sisi? Mtume sallallahu alaihi wa sallam alipoyasikia malalamishi yale, akawaambia wale mabwana, innama fa'altu dhalika liataallafahum, innama fa'altu dhalika liataallafahum. Katika Uislamu kuna wakati mwingine huwa ukiangalia yale maslaha kama kiongozi, kuna wakati hubidi uhukumu mambo kulingana na maslaha kwa wakati ule. Kuna watu pengine ni watu wakikosa kitu wao na maneno mingi na nini na nini wa mizozo. Kuna wengine wao ni burudani. Kwa hiyo ukapata ni kitu kidogo ukaona wacha niwaanze hawa ambao kwamba ni watu wa fujo hawa, niwaache nyinyi kwa sababu najua nyinyi hamuna fujo. Kwa hiyo Mtume akawabainishia hawa, nimewapatia kwa sababu nataka kuwazoezesha nyoyo zao. Ni watu labda wamesilimu upya. Hata leo kuja kitu hapa msikitini chagawanywa, kuna watu ni wageni wamesilimu, wameingia katika Uislamu, kisha tuwe twakimbilia sisi ambao kwamba halafu wao wakose, hata watahisi nini? Kwa hiyo katika maslaha sawa ni kuwapatia wale ili wapate kuupenda Uislamu na kuuzoea zaidi. Kwa hiyo inama faaltu dhalika liataallafahum. Hapa akasimama bwana akamjilia Bwana Mtume. Huyu bwana ana sifa nyingi, mimi nitakutaja mbili. Bwana mwenyewe ni kathu lihya. Bwana mwenyewe aliosimama ni kathu alihya, ana madevu mingi. Hapa kidogo tusimame. Kuweka ndevu ni sunna. Kuweka ndevu ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yoyote anayeweka ndevu apendeza kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana kwanza isije, nakumbuka ndugu yangu siku moja alizungumza katika msikiti wake wa Marwa, wakati akawa awazungumza hawa mabwana, kisha akasema kwa kuwa mtu basi ashaweka madevu yake, kaweka kanzu lake fupi, basi hataki kuzungumza na mtu yoyote, yeye ndio aliopewa ile dini ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wakaleta ujumbe kwamba wataka mjadala na yeye kuhusu ndevu, yeye apinga ndevu.
Lakini mimi nawajibia, nawaambia mjadala wasiweke na ndugu yangu, wakaeke na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ikiwa yeye yamsifu huyu bwana ni muovu, na katika kumsifu kwake akasema ana madevu mingi, kwa hiyo ile ile sunna, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kama aizungumza, kuna watu watakuja kudhihiri nayo, pamoja na kwamba ni sunna, lakini wao itakuwa ni watu wabaya. Katokea mtu marefu, kisha kichwa amekinyoa, kichwa chote amefanya nini? Amekinyoa. Kimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittaqillaha ya Muhammad,